Offered across health facilities throughout this county.
Na mtazamaji, twende kwenye makala maalum ambayo tulikuandalia siku hii ya Jumapili, ambapo familia moja inaendelea kuishi na upweke na huzuni takriban miaka 2 baada ya kujifungua katika hospitali ya kina mama ya Pumwani na kupewa maiti ya mtoto wao. Consolata Mumbi na mumewe walishuku maiti hiyo na kuamua kufanya uchunguzi wa chembechembe za DNA, matokeo yakionyesha kuwa maiti hiyo si ya mtoto wao. Sasa swali ni je, mtoto huyo ni wa nani? Mwanahabari Siraju Rahman Abdullahi alipatana na familia hiyo na kutuandalia makala maalum Mimba Tupu kupitia Hadubini ya KTN News. Hebu tupate makala hayo sasa.
Visa vya uwizi wa watoto wanapozaliwa hospitalini vimekuwa vikipiga vichwa vya habari, ila hatua ya kuthibitisha kisayansi imebaki nadra. Baada ya kusubiri kwa takriban miaka 2, familia moja kutoka eneo la Pangani hapa jijini Nairobi ilipokea matokeo ya chembechembe za DNA yakithibitisha kuwa maiti ya mtoto waliopewa mama alipojifungua katika hospitali ya kina mama ya Pumwani si wanasaba yao. Ni kitendawili kigumu kwa Consolata Mumbi na mume wake wanaoshangaa mwanao yuko wapi. Baada ya uchunguzi wa kina, Hadubini inawaletea Mimba Tupu, na mimi ni Siraju Rahman Abdullahi. Mtaani Pangani jijini Nairobi, uchungu wa mwana ajuae ni mama. Consolata Mumbi mwenye umri wa miaka 22 alibeba mimba kwa miezi 9 kama ilivyo ada na kujifungua tarehe 21 Januari mwaka wa 2018 kupitia upasuaji katika hospitali ya kina mama ya Pumwani, ila aliarifiwa kuwa malaika huyo hakubahatika kuwa hai.
After kufanya CS wakatoa mtoto sasa, huyu daktari akapea nurse. Sasa nurse alikuwa hii side, nilikuwa nimelala. Sasa nilikuwa nimefunikwa hivi, sasa sikuona vile walikuwa na huyo daktari alikuwa anafanya. Huyo nurse akaniambia ndio huyu mtoto wako ameshakufa, acha tuokoe maisha ya mama.
Dakika 20 baadaye alipoingia kumwona mumewe Consolata, Daniel Githui Karue hakuridhika na jawabu aliyopewa na hospitali. Kisa na maana, anadai saa chache kabla ya upasuaji alisikia kitoto kikicheza tumboni.
Huyo mtoto hakuwa ametoka kwa tumbo by 20 minutes penye walikuwa anasema. Hata kama alikuwa amekufia kwa tumbo, hakuna venye mtoto angekuwa amelala straight hivyo. Alafu kitovu yenyewe si maji maji, ilikuwa imekauka. Hata mtoto alikuwa amemsafisha. Nikauliza mbona amekauka hivyo, akasema ati ni venye alikuwa amekufa 4 hours kwa tumbo. Na tukiwa na bibi yangu by saa 10 juu alikuwa ametutesa sana, mtoto bado alikuwa anacheza. 6:30 ndio walimfanyia operation.
Nilishindwa how comes mtoto alikufia aje kwa tumbo. Na ule alisikiza mtoto hakuniambia. Hakuniambia kama mtoto hako ama anasonga, hivyo hakuniambia huyo nurse.
Japo kifedha alikuwa mwanachama wa kundi la walalahoi, Daniel alijikaza mkanda angalau kutafuta namna ya kubaini iwapo kitoto alichopewa ni chao au la. Kwa mintirafu ya waraka tuliyopokea, hospitali ya Pumwani iliandikia mkuu wa chumba cha kuhifadhi maiti cha City ikitaka aisaidie uchunguzi wa chembechembe za DNA wa kitoto hicho.
Barua hiyo ilitiwa sahihi na mkuu wa hospitali hiyo wakati huo, Daktari Lazarus Omondi Kumba.
Kutoka siku ya kwanza nilishuku tu huyo mtoto hawezi kuwa wetu. Juu hata penye niliambia nurse nilikuwa natarajia kijana, alistuka sana, nikaona ndio hata akainama akaniuliza kama tulikuwa tumefanya scanning, nikamwambia bado, lakini mimi nilikuwa natarajia kijana. Ndio akaenda akaita mwingine tena, ndio tukaongea na yeye, alikuwa tu ana insist niandike, mimi nikakataa, sikuandika chochote. Juu nilijua mtoto amebadilisha na mtoto hawezi kuwa ni wetu. Ndio nilikuwa nafuatilia, hata sijawahi give up.
Tarehe 14 Februari mwaka wa 2018, sampuli ilichukuliwa na kupelekwa hadi katika maabara ya serikali kwa uchunguzi. Zoezi hilo lilijikokota na kuchukua muda, ikilazimu mlalamishi kuandikia maabara kupitia ofisi ya haki za wanyonge, yani ombudsman. Baada ya takriban miaka 2, matokeo yakatoka yakionyesha kuwa maiti ya kitoto walichopewa Consolata na mumewe si wa nasaba yao.
When the results came out, the baby, the dead baby that was said to have been Mr. Karue's and his wife, were actually negative. It was confirmed that, as Mr. Karue said, the dead baby was not born of the wife and the Mr. Karue. So we have now, as the Office of the Ombudsman, written to the Directorate of Criminal Investigations to conduct thorough investigations on Pumwani Maternity Hospital.
Tarehe 16 mwezi wa 9 2019 ndio aliniitia DNA. Fika huko tukapata ni kweli penye tulikuwa tunashuku mtoto si wetu. Na kutoka hapo nimefuatilia huku kwa hosi, wanasema nifuatilie tena huko kwa nini, kwa Kenya Medical Board. Nimeja hao CID nao wananiambia nitafute lawyer. Sasa mimi sina uwezo wa kutafuta lawyer.
Matokeo hayo yamewagusa wapendwa hao, Consolata Mumbi akijiliwaza na nguo alizonunulia mtoto wake kabla ya kuzaliwa kwake, akibaki mwingi wa machozi, pengine akikumbuka uchungu wa kubeba mimba, kuzaa na kuona mimba tupu, asijue aliko kitoto chake.
Sasa kama ni msichana tulikuwa tumuite Ann Njoki. Lakini kama ni kijana Jeremia Karue ndio tulikuwa tuite mtoto wetu.
Kweli familia hiyo imekumbwa na dhiki, dhiki iliyowalazimu hata wasitafute riziki.
Hadi ile siku tulisikia hiyo story ya DNA, pia si tulishtuka sana juu hatukuwa tuna expect kitu kama hiyo inaweza happen. So kutoka hapo wamekuwa tu na stress, maisha yao imekuwa tu hivi hivi, wanashindwa hata kufanya kazi. Hata kama sisi sasa kama jirani naenda najaribu kuongelesha, unaona hiyo kitu hata haikuji kwa akili yao, wana mawazo, wanashindwa kwani mtoto wao aliendaga wapi.
Saa hii niko na depression sana juu saa hii siwezi enda kutafuta kazi ya permanent, nafanya tu vibarua. Mwenye alikuwa ananijua alinifuta. Hata hizo 10,000 naitishwa siwezi afford. Nataka haki yetu itendeke.
Nikiona watoto wakikimbia hivi wa miaka 2 nasikianga tu vibaya juu kama ni wangu angekimbia hivyo ama achezecheze na hawa watoto wengine ingekuwa ni furaha kwangu. Lakini saa hii nikiwaona nafikiria tu mtoto wangu. Mara nini nasikia vibaya rohoni.
Sometimes akiona mtoto anatamani pia heli angekuwa na mtoto wake, pia angekuwa na hiyo furaha. Sometimes akinipeleka clinic, cause niko na mtoto alikuwa ameachana sana na mtoto wake, akinipeleka clinic tukienda huko anaanza kuniambia ati sasa ningekuwa pia mimi na mtoto wangu, sasa hii ningekuwa pia mimi nampeleka clinic.
Kila siku kwao ni viguu na njia angalau wafike hospitali ya kina mama ya Pumwani ambapo wanaamini kitoto chao kilipokonywa na kutokomea katika hali ya kutatanisha.
Najua Kutoka hapa mpaka Pumwani ni dakika 20, lakini huwaga naepuka nasuguka tu hivyo juu sitaka kupitia hapo na nasikiaga mawazo mingi sana. Lakini kuna penye tulienda hapo juzi, bado sikuwa na nini na ile kusikia ati furaha umeingia pahali juu nishasikia penye wanafanyaga. Hata penye alienda huko Kiambu nilikuwa nimelipa taksi ndio aende huko, na hapa ni dakika 20 kutembea. Nikasema afadhali aende huko kuliko Pumwani juu nilikuwa nimesikia mambo yao toka kitambo.
Miezi michache iliyopita, usimamizi wa hospitali hiyo ikiongozwa na Geoffrey Mosiria walimnasa Mama Sheila Adhiambo aliyedaiwa kuwa na njama ya kuiba kitoto kutoka hospitali hiyo kwa kumuhadaa mama huyu Fiba Achieng anayedai hana kitambulisho.
Nikamwambia mimi sina ID na nataka Linda Mama. Akaniambia wacha nikuchukulie Linda Mama na ID yangu. Ndiye alinichukulia Linda Mama na ID yake. Nichukulia Linda Mama na ID yake. Hadi jana hajaniambia yeye ako na mzai.
Usimamizi ulithibitisha wakati huo njama hiyo ya wizi uliotibuka mwanzoni mwa mwaka huu.
They had made arrangements. It's only that she feared telling the institution that after the delivery she was to take the baby.
So we need
Hospitali hiyo haikosi vioja.
Nilipokuambia kuna maiti sita, kuna information, kwa nini unaniambia ni moja?
Mnamo Septemba mwaka wa 2018, taarifa za gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kuzuru hospitali hiyo na kupata miili ya vitoto 12, vinne vikifungwa na sandarusi huku wengine 6 vikitawanywa ndani ya gunia kama taka ilisambaa. Unyama huu ulifungua kurasa mpya wa udhalimu na uhaini kwa watoto, na kufikia sasa hakuna aliyefikishwa mahakamani kwa dhambi hiyo. Kusaka haki, Daniel Githui Kirue alipeleka lalama kwa baraza la matabibu na madaktari wa meno, ambapo uchunguzi umeanzishwa na baraza hilo linaloongozwa na Daniel Yumbya.
It's true that we have received a complaint that alleges that there was a baby or body swap at Pumwani. When we received the complaint, we wrote to the hospital on 28th of October, and we asked them to give us a report because the family complains that the body they were given is not theirs.
Je, hospitali ya Pumwani iwapo itapatikana na hatia, hatima yao ni ipi?
This is an offense. If you give the wrong body to the wrong person, this will have even legal implications. Yes, so for us, it's not only unethical, it's still an illegality on its own. So there is nothing which will fall short of telling them to avail the real baby to the family.
Vilevile kitengo cha uchunguzi wa jinai DCI kinaendelea kuchunguza waliohusika na kubadilishwa kwa kitoto hicho, ikiwa tayari madaktari waliokuwa kazini siku hiyo wakiandikisha taarifa zao kwa baraza la madaktari na DCI. Kwa muda, tuhuma za kuibwa kwa watoto zimekuwa zikienea katika hospitali ya kina mama ya Pumwani, kinyume cha taswira ya sanamu hii inayoshikilia mtoto, haswa wanaojifungua kupitia upasuaji wakisalia na hatari ya kuibiwa.
Unajua ukizaa normal unaona mtoto wako ndio huyu, lakini wewe mtu wa CS, juu one thing, mtoto akishatolewa wewe unakufanga, hujuagi chochote na unakaga for some hours before ujisikie. So watu wa CS ndio hupitia hiyo maisha ngumu hivyo, lakini mtu wa kuzaa normal ni ngumu sana ubadilishiwe mtoto, lakini sisi watu wa CS tunapitianga.
Katika hospitali ya Pumwani hakuna aliyetaka kuongea kuhusu kisa hicho. Badala yake walituma barua pepe ikithibitisha kuwa walimpokea Consolata Mumbi tarehe 21 Januari mwaka wa 2018, akajifungua salama siku hiyo hiyo na kukubali matokeo kwa kuandika na kutia saini. Wanadai aliruhusiwa kwenda nyumbani tarehe 24 mwezi huo.
Alinipuliza Mara tatu ndo nikalala. After kulala nikajikuta kwa recovering room. After kwa recovering room, sasa kuna nurses wanaume wawili walikuja wakaniambia, sasa hebu saini hivi na uandike umedeliver mtoto amekufa msichana. Sasa akaniambia andika hivyo na ndo usaini. Na nikasaini. Hata sasa hiyo siku anajifahamu, yaani vile mtu anaamkanga unashindwa huku ni wapi.
Familia hiyo kufikia sasa hawajapata mtoto mwingine, wakibaki tu na machozi wakililia haki wapate mwanao akiwa hai au maiti.
Mimi ningetaka Pumwani kama huyo in charge ama wenye walihusika wa nini waweze tu kurudishia mtoto wetu, hata kama ni ako wapi waturudishie. Hata kama wanasema kweli ni kweli wamekufa, watupee nini mifupa tujue, ndio tuzike, at least akili yetu itulie.
Rudisheni mtoto wetu. Tusaidie, utuambie mahali ako, tusaidie.
Sakata nzima ya wizi wa watoto hospitalini inawatia kiwewe wanawake wajawazito wanaotegemea hospitali ya umma, haswa ligi ya Kinayahe, sio tu katika hospitali ya Pumwani bali pia hospitali zozote zinazofanya tandabeliwa hiyo.
Be strong, wacha kulia.
Wengi wakihofia mimba zisibaki tupu. Sirajur Rahman Abdullahi, makala ya Hadubini, KTN News, Nairobi.